Kuharamisha kambu, mtoto wa kambu Rabiba. Rabiba ni mtoto wa kambu. Yaani wewe umeoa mwanamke lakini mwanamke huyo ana mtoto kwa mume mwingine. Kwa hivyo huyo ndo kambu. Na hapa ni wa kike, si wa kiume. Sasa wewe huwezi tena kumuoa yule, hata kama mama yake kafa umeachana naye, si mwanao lakini ni mtoto wa mkeo, na wewe ni baba yake wa kambu, huwezi kumuoa. Na siku hizi kuna matukio makubwa kwa kweli yanaripotiwa, wengine wanazini na watoto wao wa kambo. Inasikitisha kwa kweli. Yapo haya. Na wakati mwingine sio ubaya tu wa huyu bwana peke yake, ushawishi wa yule mtoto pia. Wako watoto pia wanawamaindi baba zao wa kambo. Wapo. Na ndo wanaoanza hasa, wao ndo wanaoanza kuwasha indicator. Ti tupinde kona hapa, ti tupinde kona hapa. Alafu na yule mzee naye kwa ushongo anaingia kichwa kichwa kichwa. Wanairamba asali. Huyo ndo Rabiba. Rabiba mtoto wa kambo wa kike. Ni haramu kumuoa. Ukishaoa mama yake basi. Kamtafsiri ndani mabano Rabiba nani, asema bintu zaujati min ghairi zauji, binti wa mke asiyetokana na mume huyu tunayemzungumza. Maana ikiwa ni yule kule ndo baba yake, sasa yule ndo kabisa hawezi kumuoa hata kutoka mwanzo, kwa sababu ndio baba yake, au huyu ni baba yake wa kambu. Sasa kuna watu wanatoa fatwa nyingine bwana, zinakuwa haziingia akilini kabisa. Tunawasikia wengine wanasema mtoto wako wa nje ya ndoa unaweza hata kumuoa, si wako. Fatwa ya kijinga kabisa hii. Mtoto wako wa nje ya ndoa unaweza kumuoa. Sasa hapa inaonekana mtoto wa kambu tu ambaye umemuoa mama yake kazaliwa na mtu mwingine, we ni haramu kumuoa ukishaoa mama yake. Tena huyu wako wewe vipi iwe halali ati kwa sababu haijapita ndoa? Wala si binadamu. Hatukubaliani na fatwa za namna hiyo. Mimi sikubaliani nazo. Najua wako wanaozitetea, mimi sitetei fatwa hiyo. Huyo ndo Rabiba. Lakini kwa sharti bidukhuli, kwa kuingia ndani. Kiswahili cha kuingia ndani tushafahamiana sote, sina haja ya kukifafanua. Tokea hapo kuna watu nikifafanua mimi wanasema nimetukana wakati nasomesha. Bidukhuli, kwa kula mzigo, kwa clearing zote na forwarding zote. Mama yake uwe ushafanya. Kama hujawahi ikavunjika ndoa, sawa, unaweza ukaoa, ingawa nayo pia haipendezi kama uliwahi kumtamani mama yake halafu tena hamkuoana ukaja ukamtamani yeye. Si kitu kinachopendeza kisaikolojia, ni kitu kimoja si kizuri hata kidogo. Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, warabaibukum allati fi ujurikum, na kambu zenu ambazo zimo ndani ya dhamana zenu, min nisaikum, katika wake zenu, lati ambao kwamba dakhaltum bihinna, mshaingia kwao, maana yake mshapata malove pamoja. Kwa hiyo ni haramu pia kuoa, maana yake ilikuwa ni orodha ya hurrimat alaikum ummahatukum, Sura Nisa. Wa qawluhu subhanahu wa ta'ala,